Horai horai baba, episodi ya pili ya dude zito hili hapa. Lili mashine la nguvu. Hii picha ni short sana, yani fupi. Unakiona iko kipondo sasa, iko kipondo kitakaa wapi? Stories zitakaa wapi? Maana picha fupi alafu ina kipondo cha kufa mtu. Ni fupi sana. Nadhani kama episodi 30 au episodi 40 tutakuwa tumemaliza final. Kama sikosei ni episodi 30 au na 5. Kitu kama hicho, hatuvuki 40 na kuendelea. Ni picha kali mno, fupi ila tamu. Itabidi nitafute picha nyingine fupi kama hii tamu ili niweze kuileta pia. Maana ni picha fulani amazing sana. Hem, tusonge mbele katika episode hii hapa. Episodi ya pili tunasonga mbele, okay? Twende sambamba sasa katika episodi ya pili. Goma linaanza hapa. Kwa wakuruta walijileta sipo. Bwana bwana, sasa ilibidi mwanaume aanze kusaidia huyu mtoto wa kike ambaye anaonekana anataka kuja kuuliwa. Ling Nangsue. Yes. Uko sawa? Nangsue anaulizwa na mpenzi wake, uko sawia? Niko poa. Kipondo kinatembea. Mwana bwana. Leo ametembelea namba moja mbovu. Mwamba ilibidi kusaidia. Yes. Surui. Twende sawa eh? Sawa. Haya haya. Kumekucha. Yes sir. Ni mitama. Reta namna hiyo. Kamata mmoja baada mwingine. Mpo bado? Bado wapo. Wanatishia. Tishia eh? Njoo. Njoo na kisu yako hiyo. Kumbuka huyu ni soldiers. Ni soja. Mwanaume. Alimponda. Kuna muuni mwingine alikuwa anakuja na sindano. Huyu alikuwa anamfuata binti kwa ajili ya kumchoma sindano. Huyu mtoto wa kike. Yes. Uko sawa? Jamaa sasa anamkumbatia tu mpenzi wake, acha kupambana. Anamkumbatia tu mpenzi wake. Walipondwa hadi binti Victoria akacheka sana, akaona yeye kweli kidume ya kazi nayo. Waoni eh? Huu moto sio wa kawaida, ilibidi kukimbia. Ibidi kukaja.
这个地方吧。
Anasema hatimaye umefurahisha sana. Inabidi tuweze kuondoka sasa. Sio wakati wa kubaki hapa. Alimfuata bosi wake na kusepa. Alisaidia tu, alimsaidia huyu mwanadada ambaye anaonekana ni alimshangaa sana baada ya kuweza kumuona. Basi bwana yeye yuko hapa. Bwana yeye amekuja hapa pamoja na nini yake. Eti bwana yeye ni binti huyu wanamuita yeye.
说有打跑了
Ni polisi anaitwa yeye Binglang. Kumbe ni binti bwana.
清楚。
Sasa mimi nilikuwa najua mayeye ni mabwana. Huyu binti anasema ni askari wa polisi. Anasema misie, unajua hawa watu kwa kweli siwezi kuamini kabisa.
还得把错情。
Kwa lazima tuweze kuwa makini na watu kama hawa. Kuna watu fulani hivi hatari katika maeneo.
我要和你续约，
Kumbe yeye ni binti bwana. Sana onaga yeye kina yeye nani? Kuna yeye Fanshia pia nilisha kupigaga bwana mimi naye.
谁来保护我？
Sasa jamaa anasema nadhani mkataba umeisha. Binti anasema mkataba umeisha, lakini natamani kuweza kuongeza mkataba zaidi wa ufanyaji wako wa kazi, maana huwa naupendaga sana.
你知道你了，
Anasema siwezi kuongeza mkataba kwa wakati huu na mambo mengine ya msingi ya kuweza kushughulikia.
那如果我死了，
Kwa nini unafanya hivyo? Eh? Sihitaji mkataba kwa sasa, nataka niweze kuona familia yangu na mambo mengine niendelee. Kwa hiyo kama nimemaliza kazi bwana, mission nyingine iendelee. Na maana kumbe jamaa alikuwa anafanya kazi na bodyguard, anafanya kazi ya kibodyguard kwa muda maalum na ni mission maalum ambayo Victoria alikuwa anaifanyia. Sasa amemaliza kazi na mkataba umeishia hapa, na anasema haendelei tena, anatamani kuweza kurudi kwa ajili ya kufurahia na familia yake. Yes, alirudi mazingira nyumbani leo, alirudi na midori bwana, kulikuwa kuna watoto wa kutosha, aliletea zawadi ya kutosha. Yes, kumbe huyu bwana yuko hapa pembeni. Huyu mzee ndo nimekwambia anaitwa bwana Lin Fuzang. Haya, acha kidogo nikudadavulie majina. Sasa kabla sijakudadavulia, kwanza tunarudi kwenye story. Mwamba alikuwa anakumbuka kitu fulani wakati wanapambana huko. Yes, huyu Charlie alikuwa naye pamoja, anambia ondoka, alichapwaga risasi. Sasa mtu alichapwa risasi akazamishwa kwenye gari. Oya, nataka kupambana, anasema baki hapa.
快撤！我需要一个平稳的环境。李牧师，
Sasa lazima kutoka katika maeneo. Mzee baba alipigwaga risasi katika mkono. Vita iliendelea mbaya, ina maana alikuwepo katika ile mission huyu Charlie.
你就会
Na kumbe huyu dokta pia alikuwepo katika maeneo, ni huyu dokta wanamuita bwana Ling Fuzanga. Yes, naye pia ni mmoja wa watu hatari sana. Alikopogo huko. Alivurugika mzee, umtambui, umbagui, maana vita ilikuwa ni balaa mno. Sasa itukio nalikumbuka mzee.
Okay, naomba ninase sasa kwenye kile ambacho nitaka kuzungumza. Jina la ukweli kabisa la huyu chali wanamuita Wang Surui, anaitwa Yu Yue. Lakini huyu mwamba anamuita Bwana Ling Fuzang, jina la ukweli anaitwa Guang Yajung. Leo tunazama upande wa pili, nitakudondolea mmoja baada ya mwingine. Kwa upande wa pili huku ndo tunaye mzee mzima anamuita Bwana Hanke. Huyu leo anasema kuna mpango wa X1 lazima tuweze kuushughulikia kwa umakini sana.
X 面克服，
Hatuwezi kuruhusu hawa watu wazidi kudhibiti mpango huu. Lazima watumwe watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu mtu anakufa au tunapata huu mpango.
对我们就是最。
Anasema nimetuma watu wengi sana mheshimiwa. Huyu ni Bwana Norton. Kwa hiyo imekuwaje? Maana hatutakiwi kupoteza hata miezi kadhaa. Mpango uwe tayari umekamilika.
林博士，
Ndio mheshimiwa, nadhani nimeweza kurejea kwa wakati huu, mambo mengine yanakwenda sawa.
千万不能让小雪出现在明天的发布。
Anasema kwa sasa mji umekuwa ni hatari sana. Hatimaye amerudi tena. Wanajuana hawa. Lakini baba, wazee wa cheches, wazee wangu wa Suma, wanakoki mashine gani namna hii? Hiki kikosi special cha kazi kinaongozwa na nani? Mpango wa X1 huu hapa juu ya meza na mtoto wa kike anamuita Lee na Osue. Huu mpango wa X1 leo nataka niuzindue kidogo. Nikupe nikudadavulie. Yes, nikiuzindua nikisema kuzindua ni picha za Mafia Respect. Lakini leo nakudadavulia. Binti alikuwa anataka kutoka lakini anashangaa mlango umefungwa.
外面有人吗？
Oya, kuna mtu hapa?
董事长早上分。
Mheshimiwa tafadhali, umefungiwa hapo, hutoweza kutoka leo. Kwa nini? Asa mheshimiwa, hii iko nje ya mpango wangu, lakini baba yako ndo ameweza kuzuia. Lakini ghafla simu yake inapigiwa na yeye alikuwa anapiga. Halo?
所有人到齐了。
Nadhani kwamba baba yako ameweza kuzuia. Kivipi?
我来啊。
Yaani nizuia mimi wakati ninatakiwa niweze kufika katika mpango wangu. Mpango wa X1 ni wa kwake. Basi ilibidi kupanga mpango mwingine wa kuweza kuchomoka hapa. Ni bonge ya kampuni kubwa nzito. Tuachana hayo.
先生，林傲雪一直没有出现。
Asema vipi kuhusu mpango? Lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunadili na huyu mwanadada. Akifika tu hapa uliwe.
感觉到，不用等他了。
Kumbe wazee wangu Wasuma waliandaa silaha kwa ajili ya kuja kuharibu huu mpango. Akionekana tu huyo mwanamama uliwe. Leo nakwenda kupanguliwa kuzinduliwa mpango wa X1. Issue ni nini? Habari mabibi na mabwana, nadhani leo tuko pamoja kwa ajili ya kuweza kutambua vizuri kabisa mpango wa X1 kwa pamoja zaidi. Yes, sina mengi ya kuweza kuwaambia mimi kwa sababu sio muhusika sana, bali mwenyewe muhusika hajafika kwa sababu ya dharura za binafsi, lakini kuna mwakilishi wake ambaye ni baba yake yuko hapa, ataweza kuwakilisha. Wakati wa binti ametoroka mlango wa nyuma, amepita chemba anazijua mwenyewe, panda kwenye gari namna hiyo, anachomoka kutoka nyumbani kuelekea moja kwa moja kwenye kampuni kwa ajili ya kwenda kuzindua huo mpango wa X1. Yes, namna hiyo. Watu wanamsubiri wa kurungwa, akifika tu wasababishe matukio hapa nje.
是一个巨大的。
Basi
当我们人类的2.5
acha niweze kumkabidhi mheshimiwa mwenyewe ili aweze kuja kuuzungumza vizuri kabisa mpango huu, maana mimi siujui kiurefu. Huyu ni mheshimiwa bwana kiongozi, wanamwita bwana Ling Fuzang, yeye ndo anahusika. Basi Ling Fuzang, mheshimiwa, welcome in stage. Ghafla binti anatembea spidi ya hatari mzee, anakiuka sheria za barabara. Fika sehemu ilibidi asimamishwe na trafiki kwanza.
小姐，
Dada tafadhali, mbona unakiuka sheria za barabara? Basi gari zingine zinapitishwa namna hii, binti alizuiwa hapo. Sasa wakati amezuiwa hapo, amekamatwa. Huyu jamaa yuko hapa kumbe pembeni. Anamcheka tu. Yes. Basi jamaa wangu anamtambulisha mheshimiwa na mheshimiwa anapigwa makofi na mwisho wa siku sasa anakwenda kupanda juu. Ni kiongozi anamuita Ling Fuzang.
在研发过程中，我们
Anasema anataka nieleze kifupi kidogo kuhusu mpango wa X1. Huu ni mpango mbadala, ni dawa maalum special ambayo inatibu magonjwa fulani. Kwa hiyo kulingana na X1 basi utasaidia mambo mengi. Ibaki kwa siri fulani, lakini nitakuja niwaeleze kwa siku nyingine utamu zaidi wa X1. Yaani ni dawa tu, wafahamu kwamba ni dawa, lakini yani ni tiba fulani, ni mpambano fulani, lakini kiundani zaidi atakuja afafanue siku nyingine. Na maana kwamba hajatoa siri husika. Huo mpango haswa una nini ndani yake. Yes.
Nadhani siku maalum tutaandaa nyingine kwa ajili ya project hii. Yes sir. Basi bwana mkubwa wa watu, kwa nini mheshimiwa hukutoa siri yote? Mheshimiwa tupe kidogo bwana. Waandishi wa habari unajua tunawalizikagi hata kama ukiwapa yote. Hawaliziki. Bwana mkubwa sasa, yani binti alipata nafasi ya kuweza kutoka kwa maana alikamatwa na akaletwa. Sasa akaja kwa babake.
您现在欠我合理的
Kwa nini mmefanya hivi? Na maana umenifungia mimi kwa ajili ya kufanya mpango wako peke yako?
法，
Ha? Kaa kwanza, kaa bwana, binti yangu kaa. Kwani baba yako nina ubaya sasa?
又来了不是？
Na wewe najua tu umekuja kwa hasira. Kaa kwanza. Mtulize kwanza.
来来来来来，
La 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 la, yani kaa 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 kaa, tulia tulia, relax.
请坐，我的小公主。
Asema utakaa hapa binti mrembo. Binti amenuna kweli. Kwa nini afungiwe katika mpango wake yeye awekwe kando?
已经
Lakini jamaa hakutaka kutoa siri maalum. Anajua kuna watu maalum wanaofuatilia kiundani kabisa huu mpango wa X1.
我当
Utafelisha, watafeli zaidi na zaidi.
那为
Kwa lazima wahakikishe kwamba wanaweka kwa siri fulani. Na ndio maana mzee akasema hachambui kiundani zaidi kuhusu mpango kwa leo.
不
Atatengeneza siku maalum ya kuweza kufanya haya mambo. Atauchambua siku maalum.
虾兵蟹将、小喽啰。我已经感觉到会有源源不断的恶势力来争夺 X1。在黑暗世界，有很多你无法想象的强大势力，他们一样在科研方面有巨大的投入。
Sasa alimueleza ukweli binti, akamwambia sikiliza binti yangu, huu mpango wa X1 ni mpango mkubwa ambao hatupaswi kuweza kuweka hadharani kwa wakati huu, sawa?
控
Unapaswa kuweza kuwa mvumilivu, lakini wakati ambako tunakwenda kukamilisha mipango yetu, nadhani tunaweza kuweka hadharani kwa wakati huu, lakini sio kwa sasa. Sasa acha tuweke siri kwanza, sio kila mtu atambue nini ambacho kipo katika mishe hii.
一旦等待被承受痛苦啊！
Lakini kwa nini uweze kunizuia mimi?
行
Na maana yangu binafsi, najua ungekuja ungeweza kutoa siri kila kitu pale mbele ya watu.
不对外宣布。
Usingeweza kuhifadhi maneno haya, usingeweza kuhifadhi mpango huu.
那您早跟我这么说不行吗？
那我早说这发布会，
那也不能把我锁在家里吧？
哎，那个，
爸爸，
Hasa anasema baba, kivipi?
行，我不知道交警啊。
Sikiliza kwanza. Lazima tutengeneze mipango maalum.
记得把车赎回来。
Lakini sitaki kwa wakati mwingine kunipangia mipango kama hii. Binti ni mkorofi huyo. Yaani binti yangu ni mtukutu mbaya yani.
因此，
Tuachana hayo.
正式终止。
Basi wakati huo bwana mkubwa namuita Hanke alikuwa akiangalia angalia tu namna hii hizo harakati zinazoendelea kuhusu mpango wa X1, na anasema hajatoa siri husika kuhusu mpango wa X1.
福克先生，
Kwa hiyo tunapaswa kuweza kuchunguza kwa makini. Na anaangalia ile video ambayo bwana mkubwa alisema kwamba siri atatoa, yani kuhusu mpango huu utawekwa wazi, lakini sio kwa sasa. Kwa hapa kazi bwana Hanke anayo. Bwana Hanke ni mtu ambaye kwa kweli yuko hapa amejilimbikiza hapa, ana vitu fulani vya siri anavitengeneza, sijui ni vitu vya aina gani. Lakini ghafla leo, yes, e bwana, kampuni inavamiwa. Kuna mkurungu anaingia baba. Anagonga tu watu anawaazimisha hawaui. Alafu anazama namna hii, akampiga pingu hapo. Weka namna sasa hiyo kadi hiyo amepata wapi hiyo funguo ya kuingilia humu ndani? Kila sehemu anapopita mzee ni kipondos. Mwamba anazama katika kampuni peke yake. Anatembeza kipondo mbaya na hawaui. Anawaponda kisawasawa zaidi anawazimisha. Yes sir. Anatembea kwa muda, maana ni mtu mwenye skills za hatari, mtu mwenye uwezo mzito. Sasa hii inakuwaje? Zamisha namna hiyo. Yes. Zama ndani kwa ndani. Vuta pipe mzee. Hii hapa. Ni kampuni ya mwanamama. Hii kampuni hawajaiweka wazi. Hawajaitaja jina la haswa la hii kampuni. Lakini ni kampuni kubwa sana. Akawekwa chini ya ulinzi akaambiwa nipe mpango X1 sasa hivi.
可能。
Sasa kuleta umbea alipigwa na pale pale. Nani niache? Niache.
保了我，你也走不出我们公司的。
Tafadhali niache. Lete mpango wa X1 uweze kusurvive. La sivyo utakufa.
你不过就是想要钱吗？
Siwezi kutoa hiyo mipango. Kwa nini unilazimishe? Lete mpango wa X1 hapa.
已经停止研发。
Anasema X1 ni ya kwangu mimi. Uje ukinilazimisha nitatoa.
废话，我给你3秒。
Basi utakufa, maana ukishindwa kutoa utakufa. Leta hizo dokumenti za X1. Pigwa risasi namna hiyo. Ghafla kuna mtu anakuja. Nani? Tafadhali mheshimiwa. Baba, baba toka baba.
冷静。
Relax, relax, tulia tulia. Dome. Dome mention.
你看，不是好好，不是好好的吗？
Tulia. Kuna shida gani jamani? Kuna shida gani babako? Niko hapa.
我原以为公司的安保升级以后，
Nadhani mpango ulikuwa mzuri sana.
小雪的安全会得到一定。
Hii inamaanisha kwamba lazima tuweze kuwa makini katika kambi yetu, katika hii kampuni.
你，
Umetembea kwa muda? Sema ndio, nimetembea kwa muda maalum.
32，
Sikupoteza sekunde hata moja. Yaani niko fiti karikiti.
才内强。
Okay, vizuri kabisa. Anasema siwezi kupoteza mission kirahisi namna hii. Sasa binti ameinuka, amesanuka kama kuna mchezo unachezwa. Anasema tulia. Mimi baba yako najaribu kutengeneza kitu kilicho bora.
他是我给你。
Mheshimiwa, sasa unaweza ukawa huru ukaonekana sasa. Kumbe ni mzee mzima Wang Surui.
又见面了。
Wewe tena? Nakutana na wewe tena kwa mara nyingine. Kwa nini? Je, kuna mchezo ambao ulikuwa umetengenezwa ili aingie hapa ndani? Na kwa nini ameingia hapa mwamba? Mwamba ni mwenye uwezo mkubwa, anasema ametembea kwa masaa maalum, yani dakika maalum amemaliza mission yake. Yes, na dakika zenyewe hazijaisha mzee. Mission ilishaisha. Ina maana ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Sasa kwa nini amefika hapa? Na mwamba anasema na maana kwamba mission yako ilikuwa ni poa. Umefaulu katika mission. Yes sir. Twende sambamba katika episode inayofuata hii hapa. Mashine ni nzito. Wanaita Crazy Soldier. Ni mwanajeshi kichaa huyu baba. Yupi huyo? Twende sawa, ni picha tamu nzito. Bonge story tulivu sana. Karibu utakuwa na Love Voice. Mwamwe baba mwamwe, mwanzo mwisho ni hatari.